Dunia safari hii na makombe yaliyopita tofauti ni mkubwa. Kwanza moja kabisa, tofauti ya kwanza kabisa kwamba kuna teknolojia ambayo inatumika ya VAR, yani Video Assistant Referees, ambayo miaka mingine iliyopita makombe ya dunia yote hayakuwa na kitu kama hicho. Lakini pia hata ubora, mimi miongoni mwa kombe ya dunia ambayo nimekuwa na bora kabisa katika kariba yangu mimi ni World Cup ya mwaka 98 ambayo ilifanyikia Ufaransa. Ubora wake tofauti ya World Cup ya mwaka 98 na World Cup zilizofuatia mbele 2002, 2006, 2010, 2014. Kwamba unapozungumzia wachezaji bora duniani kipindi kile Ronaldo de Lima, wote ndio wachezaji ambao vizazi vile wote walikuwa kwenye piki, yani kila mtu kwenye piki yake, na ndio watu wamekwenda kule Ufaransa, na ndio maana World Cup ile ilikuwa bora kabisa. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna kitu kimoja ambapo football unaweza kusema sasa sijui ni ukosekanaji wa vipaji au usema mabadiliko ya football, lakini kwamba sasa hivi ukiangalia timu nyingi zinakwenda hazina natural strikers. Kimfano leo hii unaenda unaona kabisa leo timu kama Uruguay wanaenda na mtu kama Suarez, wana mtu kama Edinson Cavani. Unaona kabisa ile pacha yao pale juu ilivyokamilika, ina watu wawili ambao ni natural kabisa. Unamwangalia kazi anaifanya Suarez kule Barcelona na unaangalia kazi anaifanya Cavani pale PSG. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa utofauti. Nenda Hispania huwezi kukuta leo ana mtu kama Diego Costa ambaye wamemadapt kutoka Brazil. Huyu ni mtu ambaye akapewa uraia kutoka Brazil. Lakini wao kama wao sasa hivi Hispania wameshindwa kuzalisha hivi vizazi kama unazungumzia zamani walikuwa wanakwenda World Cup wana mtu kama Fernando Morientes mwaka 98, wana mtu kama Raul Gonzalez, walikuwa wana Kiko, walikuwa na Luis Enrique, lakini leo wanakwenda hawana natural strikers mpaka wanaenda kwa mtu kama Diego Costa na kumpa uraia. Hii ndio tofauti ya World Cup zile zilizopita na World Cup ya sasa hivi. Kwa football unaweza ukaona tukawa tumezitoa kabisa kwenye nafasi ya kusonga mbele timu za Afrika. Na mimi siku ile kama unakumbuka wakati japo interview katika nikwambia kabisa kwamba sina imani na timu za Kiafrika, na mara nyingi huwa nakuwa nasema hivyo kutokana na background ambayo nimeshakuwa nayo kutoka huko nyuma. Na ukiangalia toka kombe la dunia limeanzishwa, toka Afrika tulipopata nafasi ya kushiriki, sisi mpaka leo hatua yetu kubwa ambayo tumefika ni robo finali. Sasa ukiangalia kizazi cha vizazi vya wapiganaji kama wale waliweza kuishia robo finali tu. Ukiangalia vizazi kama hivi, vizazi vya mabisho sasa hivi ambao vision yao ni ndogo na hawajui nini maana hao kwenda katika ile kombe kule. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kafika mbali. Mimi nakumbuka mara mwisho, nakumbuka mwaka 98 Afrika iliwakilishwa na Morocco ambaye sasa hivi walifungwa na Iran, lakini pia kuna South Africa kina Benni McCarthy na kina Philemon Masinga, lakini pia kulikuwa kuna Cameroon na Nigeria na Tunisia. Lakini unakumbuka mechi ya kwanza kabisa Nigeria anacheza na Hispania. Hispania ambayo nimekutajia iko na watu kama Luis Enrique, ina mtu kama Raul Gonzalez, ina mtu kama Fernando Morientes na Kiko, ina Fernando Hierro na watu wengine kibao, lakini Hispania anachezea goli 3-2 dhidi ya Nigeria. Nigeria anashinda mechi ya kwanza dhidi ya Hispania. Nigeria anashinda mechi ya pili dhidi ya Bulgaria ambaye hata kwenye kombe la dunia mwaka 94 kwa kundi moja na kamfunga. Lakini Nigeria huyo huyo anakwenda kufungwa na Paraguay goli 3-1. Nigeria anasonga mbele anakwenda kupigwa goli 4 na Denmark katika hatua ya 16 bora. Lakini ukiangalia Kameruni ambaye walifungwa mechi ya kwanza walifungwa na Italy goli 3-1. Lakini mechi ya pili wanakwenda mechi ya kwanza walidraw na Austria, mechi ya pili wanafungwa na Italy, mechi ya tatu wanakwenda kudraw na Chile. Almanusura aweze kwenda qualify. Morocco pia alifungwa goli mechi ya kwanza, alidraw na Norway, akaja akafungwa na Brazil, akaja akashinda mechi na Scotland. Akawa naye Almanusura, hakuwa na mtu ambaye alikwenda kutoa kizembe isipokuwa ni Tunisia peke yake. Lakini unaangalia World Cup ambaye imekwenda sasa hivi, Waafrika jinsi gani wanakwenda. Waafrika wote wamekwenda watatu mpaka sasa hivi washafungwa. Hamna hata mmoja ambaye amedraw wala kuweza kutoa matumaini yote. Na sasa hivi kuna Mwafrika ambaye baki ni Tunisia pamoja na Senegal. Lakini siamini kabisa kama wana maajabu makubwa wanaweza kuyafanya na kombe hili la dunia ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Kombe la dunia lina historia yake. Unapozungumzia kombe la dunia leo hutoacha kuzungumzia timu nne ambazo safari moja wapo haipo. Unazungumzia Wajerumani, unazungumzia Wataliano, unazungumzia Argentina pamoja na Wabrazil. Hizi ndo yani wasema ndo giant nation katika World Cup, yani kwamba ndo mataifa makubwa na mataifa baba kwa kombe la dunia. Toka kombe la dunia limeanzishwa duniani mwaka 1930, hawa jamaa hakuna timu mojawapo iliwahi kukosa fainali isipokuwa ni mwaka 2010 tu. Yaani toka mwaka 1930 kama Argentina hajaingia fainali basi hiyo fainali itamhusisha Brazil, kama sio Brazil itamhusisha Mjerumani, kama sio Mjerumani itamhusisha Mtaliano. Lakini hao jamaa wamekosa fainali moja tu, walikosekana wote. Fainali ambayo ilimhusisha Hispania pamoja na Mholanzi. Lakini umeona ile fainali iliyofuatia wamecheza Wajerumani pamoja na wa Argentina. Yaani wale mataifa makubwa na katika mataifa manne mawili yalikutana. Kwa hiyo umeona kabisa sasa hivi taifa moja limekosekana, lakini Argentina wamekwenda, Brazil wamekwenda na Wajerumani wamekwenda. Kwa hiyo bado katika haya mataifa matatu, kwa ninapozungumzia timu ambazo zinakwenda kuchukua kombe la dunia, lazima niweke mataifa matatu juu kwamba siwezi kuzungumzia mmoja ni nani, lakini kwanza kuna Mjerumani, kuna Brazil, kuna Argentina. Lazima kwamba nao niwape nafasi yao, afu ndo niangalie na wao wengine wa ziada ambaye anaweza akatokea mmoja wapo wa nne au watano hadi wa sita kuanza kuchukua World Cup. Unajua Argentina ni moja ya taifa ambalo lina vipaji sana, na hii sio mara ya kwanza kwa Argentina kuwa na vipaji vingi kiasi hicho. Mimi Argentina sijawahi kuona Argentina wamekwenda na kombe la dunia kwa na timu dhaifu, lakini mara wamekuwa wakifanya vizuri mara chache sana. Nakumbuka mwaka 98 Argentina ilikwenda na mtu kama Elio Ortega, na Gabriel Batistuta, ina mtu kama Juan Sebastian Veron na wengineo wengi tu ambao kwa wamesheni katika timu ile. Lakini waliishia kwenye hatua nafikiri ya robo finali kama sikosei. Lakini ukiangalia pia walitolewa na Waholanzi kwa magoli ya Patrick Kluivert pamoja na Dennis Bergkamp.
Nakumbuka kipindi, lakini kitu kingine ambacho World Cup ya 2002 Argentina walikwenda na mtu kama Gabriel Batistuta tena, Elia Ortega, walikwenda na Juan Sebastian Veron, lakini akaongezeka mkongwe Claudio Caniggia na Hernan Crespo, lakini hawakufanya chochote. Argentina walikuwa kundi moja na Nigeria, Sweden pamoja na England, lakini walitolewa kwenye hatua ya makundi. Lakini unakumbuka kabla World Cup kuanza, huwa makocha wengi katika ile jopo wanaitwa na kuhojiwa makocha wao kwa wao kwamba unaona timu gani ambayo inaweza kuchukua kombe la dunia. Makocha wengi hutaja timu nje ya timu zao, lakini kocha wa Argentina mwaka 2002 yeye alikuwa na point timu yake tu kwamba kwa sababu ilikuwa imeenea sana, lakini walipigwa kwenye makundi. Ikaja 2006 ilikuwa chini ya Marcelo Bielsa. Walikuwa na watu wa kawaida, lakini Marcelo Bielsa huyu ndio master of tic-tac, lakini watu wengi wanampa Guardiola, lakini hawajui kama tic-tac master wake kabisa ni Marcelo Bielsa. Na huyu Guardiola mwenyewe anakiri kwamba aliadapt mfumo ule kutoka kwa Marcelo Bielsa kipindi akiwa na Atletico Bilbao. Nasema ndio timu ambayo ikimsumbua sana ikiwa na Barcelona. Walitolewa na Ujerumani wakiwa wenyeji 2006 kwenye hatua ya matuta. Nazungumzia Argentina kwa Juan Roman Riquelme, Lionel Messi na finali zake za kwanza, mtu kama Javier Saviola na wengineo kina Roberto Ayala ambaye alikuwa ndo nahodha kipindi hicho. Sasa unaweza ukaangalia Waargentina wanakwenda 2010 wakiwa na Tevez, wakiwa na mtu kama Angel Di Maria, wakiwa na mtu kama Messi, wakiwa na mtu kama Diego Milito. Walikuwa na watu wengi kina Max Rodriguez, lakini bado wanashindwa kufanya vizuri. Wanatolewa kwenye hatua ya finali na kukumbuka kitu kama na Ujerumani kama sikosei. Lakini angalia Argentina wanakwenda 2010, wanakwenda wanafika finali. 2014 nafikiri wanafika finali. Leo hiyo Argentina wanakwenda bado wana kikosi bora kabisa, lakini sidhani kama Argentina kuna miujiza ambayo inaweza katokea. Japo football ni mchezo ambao una matokeo yake na hizi ni mechi za kwanza. Lakini kwa Lionel Messi alifanya vizuri 2014 na Ronaldo kufanya vizuri. Kwa hiyo mpira unakwenda unageuka. Lakini pia bado siwezi kusema kwamba Messi ndio kaishia pale, hapana. Messi unapozungumzia football sasa hivi duniani unazungumzia watu wawili kabisa kwanza. Kwanza unazungumzia Messi, unazungumzia Ronaldo katika kizazi hiki cha sasa hivi. Lakini ukizungumzia katika kizazi wamepita watu wengi kama kina Ronaldo de Lima, kina Zinedine Zidane, watu kina Pele, kina Maradona. Lakini unapozungumzia katika generation hii hapa ni generation ya watu wawili ambao ni Messi pamoja na Ronaldo, kwa sababu ndani ya muongo mmoja, yani miaka 10, wao wameushikilia mpira watu wawili. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye kombe la dunia, tunategemea watu wawili tuende kaipambe World Cup, na ndo unaona Ronaldo ameanza na mapambo hayo, kafunga hat-trick katika mechi ya kwanza na watu wanamsubiri Lionel Messi, na naamini bado anafanya kitu kikubwa katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo simtoi nje ya beat, naamini bado Messi ana kitu kikubwa cha kufanya kwa sababu bado mechi zinaendelea.